Mimi hii ni zaidi ya show, manake siku ya kwanza Haji ananipigia kuniambia kuhusu hii kitu, yani sikulala. Maana alikuwa hampati bosi wangu, ilibidi niache nilichokifanya nika drive mpaka nyumbani kwa bosi wangu, pokea simu ya Haji, pokea simu ya Haji. Yani it was like I want this. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kupata hii opportunity, na nadhani imekuja wakati mzuri kipindi nyimbo ya taifa ya Sukari imetoka. Nafurahi sana sana kwenda kufanya show kwenye kadamnasi kubwa kama ambayo wanayo Simba. Nimevaa red kumwakilisha client wangu Simba, na siku hiyo tutakuja kuenjoy tu, na furaha kubwa zaidi kuimba wimbo wa taifa siku kubwa kama hiyo. Unajua tumezoea kuona kina Beyonce, kina Shakira wakifanya vitu kwenye Super Bowl half match, labda kabla show haijaanza. Hizi ni ndoto kwa wasanii kama sisi kuona na sisi tunapata nafasi kwenye audience ya mpira, kwa sababu kule shangwe linakuwepo kubwa. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba wajiandae kunipokea vizuri sana. Kwa kweli siku, yani mpaka sasa hivi nimevaa miwani kuficha macho kwa sababu yamevimba kiukweli. Nimekuwa nafanya rehearsal siku hizi, yani tangu nilivyoambiwa, hata tangu show haijalipiwa nimeanza kuifanyia rehearsal mpaka imekuwa confirmed mpaka sasa hivi. So yeah, nimejiandaa kufanya show nzuri. Natumai na nyinyi wote mtakuwepo uwanjani siku hiyo ili tuje kusherehekea vizuri. Yeah, asante.
Haya jamani, au siku ya mchezo wa mwisho baina ya Simba kutoka Tanzania, mabingwa hawa wa Tanzania, na TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo. Mechi hiyo itakuwa ndio mechi ya mwisho ya Simba Super Cup, lakini kabla ya mechi kutakuwa na msanii mkubwa mnayemuona mbele yenu hivi sasa, miongoni mwa wasanii mashuhuri na wakubwa, anayetamba, kitu cha mwisho Sukari. Basi tumeamua kushirikiana naye katika kuwafurahisha au kuwaburudisha Watanzania wanaotarajiwa kufikia 60,000 pale kwa Mkapa siku hii ya Jumapili ya kesho kutwa ya 31st January. Zuchu ndiye msanii pekee atakayetumbuiza siku hiyo. Tumeamua tumpe heshima hiyo kwa kazi kubwa anayofanya katika sanaa ya mziki. Unajua mabinti wa kike wakiwa na umri mdogo na wanapofanya mambo makubwa, lazima clubs kubwa kama Simba zionyeshe kuwaunga mkono. Kwa hiyo kwenu wanahabari, mwelewe kwamba Zuchu ndiye atakayefanya show kubwa kabla ya mechi, lakini na baada ya mechi tutamuomba au tumekubaliana naye aimbe nyimbo moja ya mwisho ile atakayoichagua. Baada ya mchezo tutapanga ratiba, lakini tutakuwa naye kwenye show. Moja ya nyimbo atakayoimba, kwa sababu mashindano haya yamefanyika Tanzania, nilimwambia lazima uimbe wimbo wa taifa wa Tanzania kwa heshima ya nchi yetu. Tutaimba wimbo wa taifa wa Tanzania ili Watanzania wote na wageni wote wasimame kuienzi nchi yetu ambayo ndiyo kimsingi iliyoandaa mashindano haya, ambayo imepata umaarufu mkubwa bara zima la Afrika. Kila chombo cha habari kinaandika kuhusu Simba Super Cup. Mbele yenu ndio huyu Bi Zuchu amepiga red, kama isingekuwa mambo yale fulani katokea mbavuni. Lakini yeye ndio atakayezungumza na nyinyi kuelezea kushoto fanye kazi kwenye klabu yangu au kwenye show fulani, yeye mwenyewe ili kutaka ili jambo yani limenifanya hata mimi sasa niseme no way, lazima aimbe Zuchu.
Yeah.
Yani kwa sababu hebu fikiria Diamond ananipigia simu anambia bwana wewe huyu mtoto kila wakati ananisumbua bwana, hebu malizaneni naye.
Sasa uone kwamba yeye mwenyewe alikuwa ana hamu na hiyo yote ni kutokana na anajua thamani ambayo unajua katika muziki na mpira tunategemeana.
Yeah.
Wote sisi tunategemeana, yani huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu, wote tuna ukubwa karibu sawa. Yani kuna watu wanapenda sana muziki, kuna watu ni vichawa mpira.
Mpira.
Kwa hiyo ukifanya connection ya hivyo vitu, imagine itakuwa ni burudani aina gani siku ya Jumapili. Ya kasi.
Kocha wake kwenye sanaa yake. Bosi wangu mimi ni kama role model wangu, lakini niseme hivi, kusema nirudie cha kwake haitokuwa sawa, lakini naomba tu watu wafike mapema pale. Sawa, ili mtu apate seat yake kama ni level seat hivi wanakaga level seat tupu. Okay, level seat zijae and I promise you hakuna ambaye atajuta. I promise you. Now that nimekodiwa na Simba, man. Kwa siku hiyo nitakuwa nashabikia Simba. I'm in red all, yani hata hiyo siku kwa kweli.
Wanawake hawana dini katika mpira.
Unajua nimegundua hiko kitu baada ya Haji Manara kuoa. Mke wako alikuwa Yanga, lakini baada ya kuoa ilibidi abadilishe dini. Na wewe tunafuata upepo. Mimi sasa hivi client wangu ni Simba. Kwa hapa leo namwakilisha Simba na siku hiyo pia nitamwakilisha Simba. Sawa. Abe? Ushabiki? Kwa siku hiyo nitaishangilia Simba, yes. Of course ndio timu ya Tanzania siku hiyo.
Ngoja nikwambie, subiri, subiri. Huyu amesoma na mke wangu darasa moja.
Yeah.
Huyu ni Simba, sema anaona tabu kusema kwa sababu siku nyingine isije mke wangu yule kwa yangu. Huyu ni Simba, asitaki kuzuga hapo. Swali lingine.
Manula ndo favorite wangu.
Yes.
Manula ndo favorite wangu. Si kwa nini ni kipa lakini ndo favorite wangu.
Ngoja nikwambie, unajua juzi niliandika mahali kuhusu Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji ambaye katika wachezaji wa Tanzania akikosea anashambuliwa sana na sisi na watu wengi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Aishi Manula ni best goalkeeper kwanza. Na pili, na niloandika, nimeandika hivyo kwenye Instagram. Aishi Manula ni wale wanaume ambao waliojaliwa kuwa na mvuto. Yaani kwa hiyo katika asilimia 99 ya wasichana wa Tanzania ukiwauliza mchezaji gani wa mpira wanampenda watakutajia Aishi Manula. Sasa hiyo ndio sisi baadhi ya wanaume tunaionea donge.
Jamani.
Wallahi mimi nimechunguza, wewe chunguzeni tutaona wengi wanaona nini wale, kwa nini apendwe Aishi Manula? Zuchu kasema yeye favorite wake. Sio anampenda. Maana mwelewe tofauti ya favorite wake. Kasema Aishi Manula, Zuchu kamzimia Aishi Manula, na akimzimia si binadamu vile vile. Haya. Jamani, mimi nina yangu machache. Tume reduce viingilio kutoka shilingi 5,000 mzunguko tunafanya shilingi 3,000 kwenye mechi ya finali,
Nice.
na 10,000 VIP B na C, 20,000 VIP A. Pamoja na burudani ya Bi Zuchu kutakuwa na THT kwa ile parade yao kama walioifanya siku ile, lakini pia tutatoa zawadi kwa bingwa wa mashindano haya, ataondoka na kitita cha pesa taslimu milioni 15 pamoja na kombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata medali za silver, mshindi wa tatu bronze kwa maana ya shaba. Kila mechi tunatoa zawadi ya man of the match ambaye anapata 500,000. Tulitoa juzi kwa Rally Bwalya, na leo pia kwenye mechi ya Mazembe na El Hilal kutakuwa na zawadi hiyo. Lakini Jumapili pamoja na zawadi hiyo kutakuwa na zawadi ya goalkeeper bora wa mashindano atakayepata tuzo na shilingi milioni 1. Kutakuwa na zawadi ya mfungaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 1, na kutakuwa na zawadi ya man of the tournament, mchezaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo pamoja na hayo na zawadi hizo na shughuli hizo, burudani hiyo, mambo akitujalia tutafanya after party, si ndio? Vijana hao masoko wameandaa after party. Mimi mgeni kwenye mambo, mimi shekhe. Kwa hiyo kutakuwa na after party, naambiwa kidimbwi. Tunajaribu kuona kama client wetu naye Jumapili tutakuwa naye pale, tutasema kesho, lakini pia kesho kupitia social, kupitia account zetu tutatangaza mgeni rasmi kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili.
Hope yetu ni kwamba kila Mtanzania aliyepo Dar es Salaam na mikoa ya jirani atakata tiketi mapema. Leo roadshow itaendelea leo na kesho, tickets zitakuwa zinauzwa kila mahali, vituo vyetu mnavifahamu.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri.